Oh, habari zenu, habari zenu. Welcome again back to this YouTube channel. And mimi nikivaa miwani nitaona nyinyi vizuri. Ish. Do you people think or do you people serious ya kwamba yule ni bibi ya Chorea? According to my view, I don't think whether yule ni bibi ya Chorea. Kwa sababu nilisikia Champe akisema bibi ya Chorea amepotea. Kwani Chorea kuna bibi wangapi? Kama kuna wengi, well and good. Lakini kama mnasema amepotea na hajapotea, ama ni kama ni yule, sitalewa. I will not understand it. I don't understand it. Well, there's something I've lost. Okay, I'm here. Oh, I was searching this thing now and nimepata. Unajua nimeitafuta sana bwana. Mbona sielewi? I don't understand things. Ya kwani yule Mofa aliachwa kwa sababu nilimwona kama amebeba kisu anataka kuchinja Miriam na mtoto. I don't want to talk about it. Hiyo itakuja kwa episode nyingine. My question is, huyu kijana anasema yeye ni ndugu yake ni ndugu yake Genge. Na Genge akiongea nasikia anaongea Kikuyu. Na jana akiongea Kikuyu sio shida, mtu anaweza Kikuyu akae Mjaluo anaongea Kikuyu piwa. It depend amekaa huko miaka mingapi, amelelewa wapi, vitu kama hizo, amesomea wapi, vitu kama hizo. Hatuwezi sema yeye sio Mkikuyu ama yeye sio Mluya. But according to the statement for that guy ambaye anajiita brother yake, nilisikia akisema huyo ni brother yake, sijui I don't understand, sijui ni anaitwa Wanjala. So Wanjala, I want to tell you something here. Mahali popote huko ulisema Dave alikuja kwa territory yako. Sio Dave alikuja kwa territory yako. Wewe ndio uliguza Dave. Kwa sababu gani? Uliguza Dave kuchukua mtu ambayo alimsaidia. Dave akisha fanya kitu, pia nyinyi, mimi niko meupe kwetu, at least mimi niko brown, mimi ndio niko brown kwetu. I don't want to go into deep on that. So Dave akiona mtu ananyanyaswa juu yake, anang'ang'ana ili aangalie kama anaweza saidia huyu. That's why unaona Dave alienda kutafuta nani? Grace. Not that Dave alikutafuta, not that Dave alikuja kwa territory yako. Wewe ndio ulimwanza bila kujua unaanza nani. Na mimi pia sikujua hii vita itakuwa kubwa hivi. Ndio maana niliambia Shade before Grace apotee, nilimwambia ya kwamba achana na hii case, delete hiyo video kama kudelete hiyo video. Lakini pia Dave hakudelete. Kwa hivyo tumejua vitu mingi sana kwa hii safari ya Madam Grace. Vitu vingi sana zile ambavyo zilikuwa zilifichwa tumejua zote, lakini imeleta shida tena mingi sana. Mimi kama mimi Dave, kama mimi ni wewe, si umeshika bibi ya huyu jamaa, kama ni bibi yake ambayo bado sijui kama ni bibi yake, finyeni finyeni hadi akasirika uwe au simsikie Champe amekufa, si don't know.
Lakini akikufa hiyo ni rip mara tatu. Rip, rip, rip. Akufe kabisa. Kwa sababu najua ameshikwa na pressure ya kuendea baba Dave. So I'm saying this. Hii maneno Gege anatumia ati Dave alimtafuta, anatumia neno mbaya. Dave angekutafuta akiwa peke yake. Alikutafuta akiwa na Fred. I don't know what happened or what went wrong hadi Fred akatoka kwa hii case. But the day ile siku likidnapiwa wewe na Njagi na Elvis, nilisikia ukiuliza Njagi Fred anaishi wapi? Ukauliza Dave Fred anaishi wapi? So by that time maybe Fred hakuwa anajua ya kwamba Gege anamtafuta. Na tena kuna vitu ziko complicated here because according to my view venye naona Fred hakulipwa ila ache case. Fred maybe boss yake ndiye alilipwa. So wale walikuwa wanasema sijui Fred alikula hongo, no. Hakukula hongo. Fred alibadilishwa. Kama hakubadilishwa alikuwa threatened na boss yake. He said they will leave the job or stop working with this guy called Senior Dave. I guess all those two. So by that Dave akaenda akapotea. Chorea akaenda, Dave ni Fred akaenda akapotea. Mungu ni Mungu wa maajabu, akaleta Njagi. Njagi ndio hiyo amechukuliwa. Before Njagi iende, aletwa Fred, ameleta Charles. Charles naye ni very powerful man. He don't beg. Kidogo kidogo kama Charles anataka kuenda kazi hivi, amepiga simu mahali anafanya kazi. Akaongeza some, akaambiwa complete your mission. Because sisi kwa police wale wanakuwa kwa Kenya Defence Forces. Wacha nikwambie, ukienda mission is either you die or complete your mission. Uweze acha mission ikiwa katikati, hiyo yenyewe nayo inaumanga. Nikwambie ukweli, manake mahali unaenda kufanya kazi utaona kama sasa hii kazi sijui, mbona niliingia kwa hii kazi, ile mission sijamaliza, itakuwa stress vile vile Fred vile Charles alisema. So if you go for a mission, you need to complete your mission, then uingie kwa mission nyingine. No retreat, that's the motto. No retreat, no surrender. So boss wa Charles, Mungu akubariki kwa kusikiza this visa Charles. Mungu tena ni Mungu wa maajabu, akaleta tena maafisa wengine watatu, tena ni huyu wengine. Sasa maafisa wangapi? Watano kuongeza na Charles. Sasa bado Budo ananiambia, oh, kuja nisaidie, kuja usaidie Dave. Siendi. So nikimalizia kitu ambayo sitasahau kusema, tafadhali Baba Dave ana makosa na wewe. Wenye wale wako na makosa na wewe ni wale walichukua pesa yako, sio hata Dave. Manake Dave doesn't have that opportunity. Dave sio mwizi ambayo anaweza chukua pesa yako. Dave sio mwizi bwana. Dave sio mwizi, anaweza kuchukua pesa yako hezi. Mbona mchukulie, mbona muonie, mbona unaonekania Senior Dave ati amechukua pesa yako? Dave didn't take your money. Dave, hata ukichukua bibi ya huyo, usilipize kisasi, usimutese, muhoji. Kama yule ni bwana yake, aseme bwana yake ako wapi? Maana the person we are busy with is bwana Chorea. Wewe ndio tunakutaka. Hakuna juu utaweza huyu bibi yake. Mchukue bibi yake na msijaribu kumpeleka seli. Mpeleke pale kwa seli yenu pale. That's all. Otherwise, I don't want jokes. I don't want jokes. Release Baba David, release Njagi. Wewe uende Sayuni kama huwezi badilika. Lakini mimi ombi langu kuu nilikuwa nataka kubadilike. Kama hutaki, mambo ni mawili. Gurunet ama bunduki.